Info Channel. Subscribe now.
Kama ina kitu fulani hivi, lakini hii naambiwa haina kitu hapa. Tipo
Cold Flames.
Cold Frames. Ukija hapa tunakutana na vitu kama hivi. Hii ni vitu vingine ni kama mbwembwe tu fulani hivi katika kuweka.
Yeah. Sio hiki hakinywewi.
Yeah.
Yeah, ila ukinunua kinywaji hiki lazima tukuwekee na hii.
Yeah.
Yeah.
Vitu fulani vinanukia nukia.
Ina harufu nzuri.
Binadamu ni watundu sana hizi mama. Haina noma, sogea hapa Dar Free Market tutakutana na hivi vitu. Nipo na mrembo mmoja hivi anaitwa Warda. Warda tumemtafuta kwa ajili ya kupiga stories za movie na music, hususan zile mambo za Kihindi. Ukitembea kwenye page yake ya Instagram Warda utaona ana video nyingi sana akiwa naimba, sometime na kuongea hivi Kiarabu na Kihindi pia vile vile. Kama kawa akasema Gangana Info Channel tupige naye exclusive. Mambo vipi Shosti?
Safi za wewe.
Salama kabisa, uko poa?
Uko poa?
Kwa zaidi ya michongo mingine ile ya kuingiza masauti nini umejiongeza vile vile.
Ndiyo, nimejiongeza.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mtaalamu unatengeneza hizi mambo.
Yeah, natengeneza. Yeah. Hizi ni mojitos ambazo hazina kilevi. Yes.
Okay. Ni matunda aina tofauti tofauti.
Yes. Ni matunda aina mbalimbali.
Kwa mtu akija anatafuta ladha yake na mfano.
Yes, kama unapenda tamu, unapenda maziwa, unapenda kali, tunatengeneza.
Zote zina matunda ya aina moja.
Hapana, tofauti. Ndio maana hata rangi unaona hii na hii hazifanani.
Hii inaitwaje na hiyo inaitwaje?
Hii inaitwa The Hulk, hii inaitwa Bella Ciao.
Bella?
Bella Ciao.
Bella Ciao. Bana, mambo ni shida leo, mambo hayapo Iringa. Pamoja sana. Tuzungumze hili la movie. Najua umepata shavu Azam TV lakini na Wasafi vile vile kufanya dubbing. Pia tutalizungumzia hilo. Lakini twende kwenye hizi issue za movie za Kihindi hivi. Wewe unapenda sana movie za Kihindi bila shaka.
Sana.
Na tangu lini umeanza kupenda hivi na kitu gani zaidi kimekushawishi upende movie za Kihindi?
Sema ukweli, tangu nikiwa mdogo kiasi kwamba sikumbuki lini. Yaani nimejikuta tu hata napata fahamu zangu mimi ni mtu ambaye napenda. Kwa hiyo ndio hivyo nilianza kupenda movie na hii ilitokana na babangu pamoja na kakaangu. Kakaangu wa kwanza mimi, yeye alikuwa anapenda sana hivi vitu na babangu naye. Kwa hiyo nikajikuta ile wao wakiwa wanaangalia na mimi naangalia, napenda napenda na hivyo mpaka ukubwani.
Hivyo navyo vimekushawishi mpaka uanze kujua lugha kidogo cha Kihindi.
Ndio.
Sehemu yako ya ambayo unasema burudani yako kwa hiyo ni movie hususan za Kihindi, ama kuna burudani nyingine ipi ambayo unaipenda sana?
Kuogelea.
Movie na kuogelea.
Yes.
Okay. Movie ngapi za Kihindi utakuwa umeshazicheki mpaka sasa hivi?
Nyingi. Nyingi.
Ambazo haziwezi kuhesabika.
Siwezi kuhesabu.
Biashara movie unasema kama kuna kipindi India ilikuwa juu sana. India ilikuwa juu sana. Teknolojia pengine ilisababisha hivyo, japo kwa sasa hivi tukikumbuka kumbe ile teknolojia yao ilikuwa iko chini sana. Unaona kuna uongo mwingi sana. Hapo katikati kama movie za India zikapotea hivi. Lakini baadaye zikarudi tena. Kupanda na kushuka kwa soko la movie la India nafikiri ni kwa sababu gani? Hususan kwa mashabiki ambao wapo sehemu za Afrika, Afrika Mashariki na Tanzania pia vile vile.
Sawa, kwa upande wa India, kwa mimi ambavyo nilikuwa nikielewa mwanzoni kabisa, kwanza walikuwa wanaigiza movie ambazo zina maadili yao. Yaani ukiangalia unakuta ni Muhindi, full Muhindi na wanaigiza vitu vya Kihindi. Unaweza ukakaa na baba, bibi, babu mnaangalia pamoja na ikawa haina shida. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda teknolojia, unakuta Muhindi anafanya mambo ambayo anafanya wazungu. Anapoteza ile tamaduni yake. Wakati sisi wengine tulikuwa tunawapenda kwa sababu ya ile hali. Ijapokuwa kwa upande mwingine imewasaidia kwa sababu ndio hivyo hadi Hollywood huko unakuta wanaitwa, wanasaini mikataba na nini, lakini imeweza kuwashusha.
Imewashusha kwenye soko lile la majority, eh? Lakini kwa kiasi kingine vile vile umeona wamepata shavu kwenda hata kuigiza na Marekani.
Wamepata shavu lakini imewaharibia. Na wazungu ndo wanachotaka hicho. Yaani wamewapoteza, wamewatoa kwenye mstari kwa sababu huenda walikuwa hata wanawazidi. Lakini wao kitendo cha kufanya ile wanawaiga wao sana, wamejikuta wamerudi nyuma, wale wapo mbele. Kwa sababu sasa tunaangalia movie sawa, kitu tunaona mtu Muhindi kavaa kidude kipo huku. Umeona kuna matendo anayafanya zamani alikuwa hawayafanyi. Kwa hiyo tayari washawaiga wale, kwa hiyo sisi tunaona ni wale, sio wao. Kwa hiyo wamepanda lakini wameshushwa.
Hapo kwenye baadhi ya vitu ambavyo walikuwa vifanyi kweli, scenes fulani za hii ndio ilikuwa huwezi kuziona hivi, lakini sasa hivi unakuta baadhi wanaziachia.
Ujio wao ulikuja kwa kasi sana, lakini miaka kama 2008, 9, 10 hivi kuna movie fulani wanafunzi wa chuo wakawa wanazipenda penda zile Three Idiots, sijui PR Impossible nini nini nini, na kama palibadilika sana. Bila shaka palitumika gharama kubwa sana, eh? Ni unafikiri ni kwa sababu tu ya teknolojia ambayo waliitumia tena kuja mageuzi, au script ambayo walikuwa wameitumia, na pia kulikuwa na vitu fulani zile nyimbo kama pia zilipungua pungua sana?
Yaani kwanza ambacho mimi naona kilifanya wakarudi tena, hata mimi nikaanza tena kuangalia. Unajua kwa kipindi nilikuwa naona ah, bana sasa mbona sio zile mimi nilizokuwa nazifuatilia. Kwanza mimi nilichopendea hata kwenye hiyo 3 Idiots tuseme. Kwanza ilikuwa ni nyimbo zenyewe nzuri, umeona eh? Alafu pia ukija kuangalia kwa upande mwingine ilikuwa haina uongo mwingi. Yaani unajua ilikuwa ni ya vichekesho fulani hivi, hata ukiangalia unacheka au nini. Lakini sasa kuna movie nyingine ndio hivyo ukiangalia ni nzuri, japokuwa kuna uongo mwingi. Let's say Krish. Krish ina uongo sana lakini ilipendwa sana especially na watoto. Kwa hiyo ndio hivyo walijitahidi kurudi, waliboresha baadhi ya vitu. Lakini mpaka dakika hii tuseme za ukweli, yani India movie sio kama zile zamani.
Bado majina ya mastaa wakubwa wa zamani bado ya angali ya kitamba hapa, kama tunakumbuka, kwa sababu wapenzi wa watu wanakuwa navyo, na wapo ambao bahati mbaya wamepoteza maisha. Watu wapya ni wachache sana kwenye tasnia ya movie za India, mastaa wapya.
Sasa hivi so yani wachache lakini sio sana kwa sababu kama kwa sasa hivi ambaye anatamba sana kuna Tiger, umeona kina Alia Bhatt wale walikuwepo tangu zamani kidogo, lakini sasa hivi ndo tunaona kama wapya kwa sababu ndo wanapata hata chance ya movie nyingi. Yeah, wapo wapo lakini sio sana. Na wengi ukichunguza nyuma kuna baba au babu alikuwa
Bachchan kuna mjukuu wake nani?
kama Tiger Shroff, baba yake ni Jack Shroff yule. Kwa hiyo unakuta ni kwa sababu ya baba pengine au kwa sababu ya babu au kwa sababu yani hivyo familia nyuma inakuwa imembeba yule mtu.
Hebu nikumbushe jina la star wa kike wa movie za India sasa hivi. Nimesahau hivi. Maana stories za India hizi kama mtu ukipata time unaingia unarudi nini sio sana.
Kwa sasa hivi ambaye anatamba tamba ndo huyo tunaye huyo Deepika sasa hizi naye anatamba, kuna huyo Alia sasa hivi naye anatamba. Yeah, wapo wapo lakini sio kivile.
Na yule dada Priyanka nafikiri ameloya sana mbele sasa.
Priyanka sasa hizi Hollywood. Movie nyingi anafanya lakini Hollywood. Yeah.
Dada mmoja sio anaitwa nani? Si ndugu yake Amitabh Bachchan, sijui Amerikani, sijui ni nani, dem fulani hivi. Babake alikuwa maarufu sana na kwenye movie.
Sijapata kumjua, ningekuwa namjua ninge nani. Hata jina moja ningemfahamu.
Yes, of course, nimemsahau kidogo. Nafikiri hata kwenye ile Three Idiots alikuwa mwanamke mule, mtoto yule nani?
Cool.
Yeah, Kareena.
Kareena ina wa muda kidogo.
Wa long time yule.
Wa muda, wa muda.
Walikuwa wanambia sasa hivi atakuwa amepotea.
Ah, sasa hivi labda kwa sababu ya ulezi, unajua amejifungua hata hapa juzi juzi, ana watoto wawili sasa hivi. Kwa hiyo labda sababu tu za ulezi na vile kwamba mjamzito miezi 9 mizima, tuseme mwaka, miaka 2, lakini bado yupo. Anaweza akatoa movie leo na tukaangalia.
Eh bana, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa talk shamba, kujikumbusha kidogo mambo ya India nini. Dada anajua story nyingi sana hadi Kareena kumbe amejifungua nini. Nani alimpa ujauzito? Hebu tupe kidogo.
Kareena Kapoor ameolewa na Saif Ali Khan. Huyo ndo mume wake.
No, mshikaji naye ni mwigizaji.
Yeah.
Okay.
Kwenye Salaam Namaste kama umeiona, Tararampam. Naye ni wa muda mrefu. Salman Khan tangu na I mean Saif Ali Khan tangu miaka hiyo. Ni wa muda naye.
Kuna movie fulani inaitwa Slumdog Millionaire I think, eh? Ndio umeiona hiyo?
Hiyo sifahamu.
Nimesahau kidogo. Tumekuja kwako wapi ili tuweze kupata mastori hivi. Maisha yao kule waigizaji sasa ni wa India. Wapo pale nyumbani sana sana ama nao ni nje sana sana? Kwa sababu uwekezaji wa sanaa kuna watu tunafahamu wanatoka Kongo nini, lakini wanaishi sana Ufaransa hivi. Wao Wahindi vipi? Hata pia Wachina baadhi, lakini wanaishi Marekani.
Yes.
Wahindi vipi? Wao wana ule nyumbani nyumbani ama nao ni
Kwa mimi sana sana ambao wengi nimewafuatilia wapo kinyumbani zaidi. Unakuta hata wengine wameolewa huko. Kwa mfano Priyanka mumewe yeye ni Mwarabu kabisa, mtu wa Dubai. Lakini na ni mtu pia wa London huko, waga anaishi London na biashara zake Dubai. Lakini muda mwingi unakuta yuko India, kuna matukio India yupo, kuna awards yupo, hivyo. Kwa hiyo wale wapo waliolewa hata nje lakini wanakuta
movies za aina gani sasa hivi zinatoka? Zile series ama zile movie tu za dakika 30, 40 nini inakuwa imeisha masaa moja hivi kwa upande wa India sasa?
kusema kweli kwenye upande huo sijajua sana, lakini naona movie bado Toka. Japokuwa kuna series nyingi, lakini series sasa huwa kuna tofauti ujue. Kuna group la Bollywood ambao unakuta wasanii wakubwa wakubwa. Alafu kuna group hizi za wao ambao wako na series tu, hata katika awards ziko zinatolewaga tofauti. Hawa series peke yao na wale wa nani peke yao, wa movie kubwa kubwa peke yao. Kwa hiyo hapo waga kuna utofauti. Sasa kwa wale ambao wanafuatilia series huenda wana, sababu hata waigizaji wao unakuta ni tofauti. Huwezi kumkuta Shah Rukh Khan sasa hivi yupo kwenye series zile za kila siku, no. Kwa hiyo wako kwenye makundi yao.
Wanasema Wahindi walikuwa waongo sana, waongo sana kwa movie zao. Hiyo unaweza ukakubaliana nalo kwamba wale wambale walikuwa wanatia kamba sana yale nyanya, sijui mtu kapigwa imekuja damu pale nini.
Hiyo ipo kote jamani, sio Wahindi tu. Hata huku kwetu sio wanafanya kidonda, kwani mtu atajiumiza kweli aoneshe kidonda au atachukua risasi ya ukweli amuue mwenzie? Sema kwenye action ndio sana sana kwa mtu anaruka hapa mpaka Magomeni. Bado anaruka tu, yaani unajua zile ya, lakini katika uongo wa vitu kama hivyo madonda sijui nini risasi, hiyo uongo wa waigizaji wote.
Nimekumbuka tutaja kwenye series ukasema si sana, lakini kuna series moja ilitamba sana ile. Sijui ilikuwa inaitwaje ile. Moja kati ya series ilikuwa ni yule dad mtoto ile Chakori. Chakori ilitamba sana na ikapendwa sana. Wewe unafikiri kwa sababu ilipata bahati ya kutafsiriwa kwa Kiswahili ama tu ile yenyewe tu hiyo?
Ile ni historia nzuri, na sio hiyo tu, hata Nagin kuna ile ilitoka Nagin ikapendwa pia, hata Azam ilionyeshwa Azam 2. Kuna hiyo Jamii Raja pia ilionyeshwa kwenye TV Azam na ilitafsiriwa. Kwa hiyo zipo ambazo zinafanya vizuri, lakini kwa kubahatishwa na labda pengine ndio hivyo, kwa sababu zinatafsiriwa, watu wanaangalia na kwa tayari watu wameshatafuniwa, kwa hiyo wakiangalia tu wana meza wana nani.
Na juzi kuna mtu mmoja alinionyesha picha ya yule mtoto, sijui alikuwa anaitwa nani, kwenye ile PR Impossible. Yule mtoto yule Abi alikuwa kama Abi hivi. Sasa hivi amekuwa bonge moja la Sister Du mkubwa sana hivi.
Yeah, wengi unajua miaka inaenda. Kwa hiyo unakuta wengi ambao waliigiza, hata wale watoto waliigiza kwenye Kuch Kuch Hota Hai sasa hivi wakubwa tu. Umeona yule wa kike binti mkubwa, wa kiume hivyo. Kwa siku zinavyoenda na wenyewe wanakuwa si binadamu kama sisi. Yeah, kwa ndio hivyo wanakuwa.
Lakini unaonaje soko la watu wa India na zile movie sasa kwa ujumla, hata wa Filipino, watu wale wa Uturuki zinavyotafsiriwa zinasaidia watu kuzipenda sana
Ndio.
na wao kuuza sasa.
Ndio, kwa sababu ukiangalia mfano hizo tamthilia ambazo zinafanywa dubbing, sawa? Kwa sasa hivi zinavuma sana na zinapendwa, tofauti na ambapo ingekuwa mpaka mtu akatafute CD aje aiweke kwake, hata haijui nini, lakini kwa sababu anaona kwenye TV inaruka, pengine anaweza akapata nguvu hata kuitafuta hata YouTube, umeona? Kwa vitu kama hivyo. Na pia ukija kuangalia kwa mfano, wengi tulikuwa hatuna tamaduni za kuangalia movie za Uturuki, let's say. Sultani bonge la tamthilia ilikuwa. Lakini bila Azam tu kuionyesha tusingeifahamu Watanzania wengi, lakini ilikuja na sio tu kuonyesha Azam tu, ila hata wale walioifanyia dubbing walikuwa wako vizuri. Kwa hiyo maana ikavuma Tanzania nzima wakapenda, na saizi wengi wanafuatilia movie za Uturuki.
Ulipenda Sultan labda baada ya ile movement michakato kufanyika hivi, au hata kama pasingekuwa na tafsiri nini ungeiona ungeipenda?
Nadhani kutafsiriwa kumenivutia zaidi. Kuna sauti mle zilikuwa amazing, unajua eh? Yeah, kwa hiyo ndio iliweza kuvutia wengi pia wakaangalia.
Mimi nataka kufahamu ulianzaje, kwa sababu tuliona ukiwa umepata nafasi pale Azam na bila shaka sehemu nyingine nao wamekuona hivi. Wao walikuona kupitia Azam ama pengine na Azam nao walikupata wapi? Walikugundua vipi ama ulikuwa nao walikuona sehemu?
Kwa Azam kusema ukweli, kuna ambao walikuwa wanafanya kazi pale tunafahamiana, na nikapelekwa, ni mimi ndo nilianza kuomba. Nikapelekwa, nikajaribishwa kwa sababu ni kitu cha kuelekezwa. Yaani unaweza kuona rahisi lakini sio rahisi sana. Unapewa maelekezo uyafuate, then ukiona unafanya vizuri, kwa sababu pale kuna kuigiza, kuna kufanya zile hisia anazofanya yule mtu, kuna kusoma, sawa, na kuhakikisha mdomo wako unaenda sawa na yule mtu ambaye anaongea. Yeah, kwa hiyo nilipofanyia interview mara kwanza nikaweza, basi nikaanza kuingiza hiyo Sultani, nikaja Fatuma Gul, nikaja ngatia nini ile ilikuwa inaitwa ile ya wa Korea. Yeah, nimefanya kama tamthilia 5 hivi na movie bado naendelea kufanya.
Wewe itakushawishi nawe kuja kuigiza ama imekushawishi nawe kufanya maigizo yale ya kweli kweli, labda tukuone vibongo movie hivi?
Kusema kweli mimi sipendi kuigiza. Sipendi kuigiza. Mimi napenda tu vile kama ulivyoona kwenye page yangu ya Instagram. Napenda kuimba nyimbo za Kihindi, napenda kucheza nyimbo za Kihindi na kuongea, au kama hivi tukipiga stories za Kihindi mimi na enjoy, ukiniambia ba tafsiri za Kihindi napenda kujifunza zaidi kuhusu hivyo napenda. Lakini kwenye kuigiza
Wapo wanahoji wale ambao wanatumia lugha ya Kiswahili ya kutafsiri ile dubbing nini, itaharibu movie zetu ile, kwa sababu ile watu wanapenda sana ile kumuona mzungu akiongea Kiswahili hivi, watu watadharau hizi series zetu za Bongo hivi.
Tukaze buti. Kwa nini tunapitwa na wale? Kama watu wanapenda Kiswahili na sisi Kiswahili cha kwetu, kwa nini tusikaze buti watu wakapenda hicho Kiswahili chetu? Kwa nini wapende kilichotafsiriwa? Kwani sina kwani Kiswahili? Tukaze buti.
Wewe unapenda movie za Bongo, tamthilia za Bongo?
Zamani nilikuwa napenda sana. Nilikuwa nanunua sana CD.
Kwa nini zamani?
Sasa hivi hamna jipya. Yaani na wao wamekuwa uongo mwingi afu sijaona. Yaani mpaka na wenyewe sasa hizi kama wanachunguza wamehamia kwenye tamthilia. Imekuwa sio tena kwenye movie.
Piga series wao.
Sasa hivi ni series, yani hamna ile movie movie nini nini. Na tamthilia kwa sababu walishatupoteza tangu mwanzo wengine, lakini zipo ambazo zinafanya vizuri. Sijui Panguso hizo, yani zinafanya vizuri. Single Mama zinafanya vizuri. Yeah, lakini kwenye upande wa movie sidhani, na ndio maana hata wao pia wamehamisha majeshi.
Vyombo vya habari sasa hivi vimepunguza sana kasi ya kuzungumzia mambo ya sanaa hizo za movie, hususan za India hivi. Si sana. Zamani unaweza ukawa unasikia redio mbili tatu hivi zina vipindi kabisa kutoka India, sijui nini nini, vitu kama hivyo. Pita tu dada, usijali. Vitu vya India vya nini. Unafikiri kwa nini vyombo vya habari vya nyumbani vimeacha sana content za kuzungumzia nje? Ni uzalendo ama ni kule hamna jipya ama hakuna wataalamu ambao wanaweza wakagusa maeneo hayo?
Yaani tuseme hivi, Tanzania, tuongelee kwa upande wangu mimi ambao napenda, washabiki wa movie za Kihindi ni wengi sana. Na nilikuja kugundua hicho baada ya kuwa natangaza kipindi cha nyimbo za Kihindi. Nilikuwa na kipindi mimi.
Wewe pia ulikuwa unatangaza.
Mtangazaji actually. Yeah. Kwa mimi kipindi nimeanzia C2C, nilikuwa natangaza nyimbo za Kihindi, nilikuwa naona majibu kutoka kwa watu. Simu zinaingia sana, message nyingi sana, watu wanaangalia sana. Hata wengine mmepotezana miaka mingapi unakuta wanakutafuta.
Lakini hao ni wale wa kutoka Upanga ama ni hata Uswazi?
Waswahili, yani Waswahili.
Watu wenyewe wa Bombay hao.
Wewe mwenyewe umeangalia page yangu ukapenda, wewe ni wa Bombay. Wewe umenitafuta kupitia
No, mimi napenda tu kujua vitu tofauti tofauti yani.
sawa, lakini mpaka umevutiwa ina maana na wewe Sunadi unanitajia hapa kuna movie fulani nini, na wewe mshabiki mmoja hapo, usinikatae. Na wewe ni mshabiki mmoja hapo.
No, sisi tupata time kidogo tu hivi basi.
Kidogo unajua mpaka movie za zamani, sio kweli. Kwa hiyo ukija kuangalia kwa upande mwingine Waswahili wengi sana wanapenda movie za Kihindi. Sawa? Ila sasa hivi kinachokuja kwamba ndio vile walishatupoteza, afu yani tuseme hakuna mtu aliyothubutu akasema mimi naweza kufanya kitu hichi. Mimi nilithubutu nikafanya. Mpaka mwaka huu mwanzoni nilikuwa nafanya, lakini nilipata matatizo ya kimkataba kwenye hiyo kampuni ambayo nilikuwa naonesha kipindi changu. Kwa hiyo nikakatia pale. Sasa hivi nimerudi kwa staili hiyo tu, nijiburudishe nafsi yangu. Naenda navaa nguo za Kihindi, piga makeup yangu, naimba.
Na nimeona mzee hadi nguo zile nini yani mbwembo zote. Wewe ungetamani uwe Muhindi.
Hapana, najivunia kwa Mtanzania.
Kuolewa na Muhindi vipi?
Hapana, siwapendi kwa namna hiyo. Kusema niolewe na Muhindi, kiukweli jamani, mimi napenda content za Wahindi, movie na nyimbo tu na lugha yao, lakini upande wa kusema eti mimi niwe na mwanaume Muhindi.
Kwani lugha unajua kuongea?
Na Muhindi anaweza akaongea nikamsikia, ila mimi kumjibu ikawa shida. Ila baadhi ya maneno ndio hivyo nilivyokuambia tangu, unajua hata mtoto saizi Mtanzania mpeleke akakae na Wahindi au Waarabu, tangu akiwa mdogo anazidi kukua na wasikia maneno ya nanasa.
Mzao wapi?
Mimi hiyo kitu imenikuta. Kwa hiyo nimejikuta naweza kuongea, naweza kutafsiri, naweza hivyo.
Mtu dangaye kidogo hata kwa Kihindi maneno mawili matatu. Sasa tatizo mimi sijui. Yaani ukitudanganya unatudanganya kweli yani.
Fanya watu wote sawa. Basi nikufundishe namba 1 mpaka 5.
Yes, hebu nifundishe hapa mzee baba. Sasa ngoja ngoja kwanza. Eh bwana, tupo na Warda. Warda ni mtaalamu wa hizi issue za Kihindi nini, movie, nyimbo nini. Kwa hiyo tumekuja kupiga naye story. Najua mshikaji wangu mmoja anaitwa Abdul Malik. Atakuwa anapenda sana Haruna. Yeye alikuwa anafuatilia sana zile movie za Kihindi zamani na alinishawishi sana. Kwa hiyo najua atakuwa amefurahi sana kukumbusha hizi story. Kwa hiyo hapa nafundishwa namba kwa sababu mpaka 10 hivi, mpaka 5. Okay. Kihindi hivi 1 mpaka 5.
1 ni ek. Ek. E K. Ek. 2 ni do.
No.
Do. Ek, do, Tin ni 3. Tin, sema tin. Tin 3. Char 4. Ko ek, do, tin, char, panch, 5. Umekariri hata moja?
Tumalize hapo panchi, tin, panchi, tin.
Sio panchi, panch. Ek, do, tin, char, panch.
Sentensi kadhaa za vitu kusema hivi, unaweza?
Yeah. Mera naam hai WARDA MASOUD. Jina langu Wardat Masoud.
Tena jina lako nani?
Mera naam hai Wardat Masoud. Main bahut khush. I'm happy. Nina furaha.
Ni Warda huyo ambaye mtoto wa Sinza lakini ameamua kujiongeza ongeza hivyo vitu hivi. Kila mtu na hobi zake hivi. Una plan pengine labda kuanzisha kipindi hivi kufanya hivyo kwa sababu mwenyewe ni mtangazaji hiyo.
Kiukweli najipanga kufanya hivyo, kurudi tena, kurudisha tena kipindi changu, ila bado nipo kwenye mikakati, sijaamua rasmi, ila ndo napanga niweze kuna. Ila kwa sasa hivi kwa wale ambao mnapenda nyimbo za Kihindi, filamu za Kihindi, mnifollow page yangu ya Instagram Wardat Masudi. Kule mtaendelea tu kuniona bado naimba. Siku moja moja nitakuwa natafsiria maneno, nitakuwa naelezea movie, nitakuwa naelezea maisha ya wasanii na vivyo nitakuwa naendelea kucheza. Kwa hiyo kwa sasa hivi nikiwa katika mikakati ya kujua kipindi changu kiweje, nikirushe wapi na vipi, ndio nitakuwa nafanya hivyo kwenye mtandao.
Imesababisha upate marafiki wa Kihindi labda wenye asili ya Kihindi hapa nyumbani.
Waswahili wameongezeka zaidi. Marafiki zangu, yani ndio maana nakwambia Tanzania kuna watu wengi wanaopenda hii kitu. Nimepata marafiki si chini ya 50 ndani ya siku 4-5. Ambao ni Waswahili kabisa, wengine tu labda kidogo na asili asili ya Uarabu, lakini wananiambia napenda mambo, unataka rafiki yangu na nini zile, unajua eh? Yeah, kwa hiyo
Unajua tamaduni zile za India nini? Hii mambo ya kuchoma moto sijui nini nini wakifa
mila zao yeah, najua hizo, najua sikukuu zao ya Holi na nyinginezo, najua zile mila zao za kuweka ya sinduri, kuvaa Mangalsutra, sijui kuvaa churian zile maana yake na kila kitu.
kidoti nini? Punjabi nini zile?
Yeah, yani mila zao nyingi sana zifahamu.
Hindi nao madera kama kawa ama hamna madera?
Madela zipo tu gauni wanavaa.
Naelewa Hindi mwanamke ndo anaoa, ni kweli?
Na Wahindi ambao wanao wanatoa mahali wao.
Wanawake ndo anakutoa.
Waislamu wana, kama sheria ya Kiislamu wanavyosema wanafuata. Ila Punjabi na nini ndo wanalipa wao mahali.
Bana, kwa leo time yetu inatosha bana. Shukrani sana Warda.
Asante, karibu tena.
Hii kitu pia unashiriki kutengeneza?
Yeah, natengeneza
Kitu ni tamu sana. Naona leo nayo utagonga yako mwanangu, usiogope wala nini. Subscribe Gangana Info channel itakuwa mzuka kinaona. Shukrani dada. Kuaga Kihindi tunafanyaje?
Alvida.
Alvida. Hatari.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.